Habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein leo amelizindua rasmi Baraza la Wawakilishi na kuelezea mikakati ya serikali yake ikiwemo kupunguza safari za nje ya nchi kwa viongozi na watendaji wakuu pamoja na kupambana na vitendo vya ubadhirifu dhidi ya mali za umma. Muniri Zakaria anaarifu kutoka Zanzibar.
Nitaiongoza vyema Zanzibar na kuhakikisha kwamba tunaimarisha mashirikiano, udugu na mapenzi baina ya watu wa pande zetu mbili za Muungano.
Dr. Ali Mohamed Shein ametoa mwelekeo huo wa serikali yake huku akiwaahidi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuwa wakati wa kupambana na mafisadi umefika chini ya mpango wa kutumbua majipu ili kuhakikisha mali za umma zinatumika kwa maendeleo ya nchi na kudhibiti mianya ya ukwepaji wa kodi. Katika hotuba yake, Dr. Shein amesema kwamba ameshindwa kumteua makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kutokana na vyama vya upinzani kushindwa kufikia masharti ya kikatiba ikiwemo kupata 10% ya kura za uraisi.
Mheshimiwa Spika, vile vile katika jitihada zetu za kusimamia matumizi bora ya fedha za umma, serikali itadhibiti na kuzuia safari za nje za kikazi zisizo za lazima, semina na makongamano na mikutano inayofanywa kwa kutoa posho katika za kazi itawekewa utaratibu mpya. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie wajumbe wa baraza lako tukufu kwamba serikali itakayoiunda itasimamia misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewateua wanasiasa 7 kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kupitia nafasi zake 10 alizopewa kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya habari Maelezo, imeeleza kuwa kwa mujibu wa uwezo aliopewa chini ya kifungu cha 66 cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewateua Bwana Hamad Rashid Mohamed wa chama cha ADC, Juma Ali Khatib wa chama cha Ada Tadea na Bwana Said Sud Said wa chama cha AFP. Wengine ni Bwana Mohamed Abud, Balozi Amina Salum Ali, Bibi Modelin Castico na Balozi Ali Karume, wote kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.